Wana déclarer cessez-le-feu iko M23 atabakia pale, na kama anabakia pale M23, ujue kama uko na problème, tuko na problème kubwa, mpaka tujidonne nguvu sana, nguvu sana, tufukuze M23 hapa. Niliwaambia sema population civile haiko ennemi. Population civile ni population civile. Tuko appelé kusécuriser population civile. Bote beko pale. Utakuta mtu ndio unamuita sema no, ule ni Munyarwanda ça va. Ukimuita Munyamulenge ça va. Lakini mission yetu ni kusema population civile tunaisécuriser. Wewe mwenye tunafuata ni adui. Tu tunafuata tumekuwa na silaha ndio tunafuata. Kwa hiyo tupende nchi yetu, tujidonne courage ya kufukuza na adui. L'État inatuma tu kikosi ya kufukuza ule adui, ifo wafanye kitu kimoja na ba VDP. Usizani kwamba mtakuwa ba VDP wenye hamfanye kazi. Mipango ingine iko na kuya, lakini kitu cha kwanza tunaambiliwa ni kusema kwamba tuondoe M23 sehemu za Minembwe, sehemu za Mikenge, partout fasi yote nani M23 na occuper République démocratique ya Congo yote, il faut tufukuze M23 partout na tumuvushe Rwanda. Congo ibakie Congo yote mu contrôle ya gouvernement yetu. Ile ndio mission yenye sie tuko nayo pembeni yetu hapa, adui yaenda fasi, lakini ujue kama ule adui anawafuata nyinyi, abaangamize nyinyi. Sasa wewe unafuatwa na adui, wewe unaanza kuchoka mbele ya wakati.
En direct de Mikenge. En direct de Mikenge, dans les hauts plateaux du Sud Kivu, le général William Amuri Yakutumba s'adresse aux patriotes Wazalendo engagés sur les lignes de front. Dans son message, il appelle les Wazalendo à rester prudentes, vigilants et disciplinés face à une situation sécuritaire qui reste sensible dans plusieurs localités des hauts plateaux. Selon lui, malgré les annonces de cessez-le-feu, la vigilance reste nécessaire autour de certaines zones stratégiques comme Minembwe et d'autres localités de la région.
Adui yako mumbio kukufuata wewe, lakini wewe unaanza choka. Wakati unaanza choka, adui atakumaliza tu. Usiwaze kama tunashindwa na huyo adui hapa leo, tutapata bahati hapa. Naona gouvernement kisi nafanya gouvernement yetu, muniambie hapa kama kwa gouvernement ingine ishakakuya piga hapa banani hapa banani hapa watu wengi hapa, mshaka iona, mseme kama mshaka iona ya kupiga hapa, lakini siku cessez-le-feu banaanza proclamer cessez-le-feu hapa, sema no, hivi tunafaa cessez-le-feu, vita inaisha, inasimama. Bona zani hii nani shida itabakia iko hapa, hii mwiba itabakia iko hapa. Unaona M23 kama wana déclarer cessez-le-feu iko M23 atabakia pale, na kama anabakia pale M23, ujue kama uko na problème, tuko na problème kubwa, mpaka tujidonne nguvu sana, nguvu sana, tufukuze M23 hapa. Niliwaambia sema population civile haiko ennemi. Population civile ni population civile. Tuko appelé kusécuriser population civile. Bote beko pale. Utakuta mtu ndio unamuita sema no, ule ni Munyarwanda ça va. Ukimuita Munyamulenge ça va. Lakini mission yetu ni kusema population civile tunaisécuriser. Wewe mwenye tunafuata ni adui. Tu tunafuata tumekuwa na silaha ndio tunafuata. Kwa hiyo tupende nchi yetu, tujidonne courage ya kufukuza na adui. L'État inatuma tu kikosi ya kufukuza ule adui, ifo wafanye kitu kimoja na ba VDP. Usizani kwamba mtakuwa ba VDP wenye hamfanye kazi. Mipango ingine iko na kuya, lakini kitu cha kwanza tunaambiliwa ni kusema kwamba tuondoe M23 sehemu za Minembwe, sehemu za Mikenge, partout fasi yote nani M23 na occuper République démocratique ya Congo yote, il faut tufukuze M23 partout.
Il insiste sur la nécessité de protéger les populations civiles et sécuriser chaque territoire. Le général encourage les patriotes Wazalendo à rester mobilisés tout en évitant les provocations, affirmant que la priorité reste la stabilité, la protection des civils et la défense de l'intégrité territoriale de la RDC.
Depuis Mikenge, son message se veut clair.
Na tumuvushe Rwanda. Kongo ibakie Kongo yote mu contrôle ya gouvernement yetu. Ile ndio mission yenye sie tuko nayo. Hauko VDP sababu kuja hapa presence hapa unapenda unakuja unapenda unarudia. Hapana. Na ndio maana bana organiser kitu wao wanaita centre de formation ya ba VDP kule Kikono. Ni rais mwenyewe ndio anaorganize hiyo. Sababu kitu hiki kinawasumbua sana. Mko wapambanaji, mko nguvu, lakini mnakosa kitu hiki kimoja, mnakijua. Nani atakisema hapa? Mnakosa kitu kimoja, nani atasema hapa hapa? Mnakosa nini? Mafunzo. Nasikia kule. Mnakosa discipline. Mko nguvu, mko chupavu, lakini mnakosa discipline. Ila kusema bakia hapa mpaka nouvelle ordre. Mko nabakia vile? Sasa. Bakia vile. So unakosa. Soda kama unaweza kamata bunduki. Ifo ufunzwe kujua discipline ni nini. Unabakia pale 2 jours uko pale. Jusqu'à nouvelle ordre. Ndio soda. Soda hauna discipline na peloton moja yenye iko na discipline itakusumbua hapa. Alors ile ni kitu ambacho napenda kuambia kwamba hivi tuko na kazi hapa yenyewe tutafanya. Hii tuko yote hii ya sisi yote. Tunaenda kwa njia hii. Unasikia vile? Mwa njia hii. Ya Kalungu. Unasikia vile? Watu tunatafuta kufanya wote tuko apele kufanya ile kazi. Sio wote tutasogelea kule, sio wote tutasogelea kule. Hii kikosi hii. Panga batu yote wenye biko hapa, panga. Nilihesabia mabunduki yalikuwa kule ile. Alors na wengine bote hata kama unakosa bunduki utaenda. Donc twende tuikale kule. Unaona vile? Tusere adui. Kesho kesho yake angalia namna gani kazi tutafanya kwanza kesho na kesho yake, labda tena adui tutamtosha pale.
La paix durable passera par la stabilisation complète des hauts plateaux et le retour de la sécurité pour toutes les populations. Située dans les hauts plateaux du Sud Kivu, Mikenge est une localité de la région orientale de la République démocratique du Congo.
Adui condition tumtoshe mwa ile sehemu. Ndio tunapatana hivi. Kutosha adui mwa ile sehemu. Ile sehemu yenyewe mnajua penye panabakia adui fa atoke. Atatoka kwa effort yetu sie bote. Baibu, bagepare, banani, batukire na wengine sie bote tunakoncentre hapa banikala mwa axe hapa nikala hapa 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 kila batu kama tunaachilia baibu wao peke. Unaona banaenda hivi nyuma yao adui anawacontourner hivi. Alors tuna expose mu danger. Non, il faut adui asikose fasi ya kusema anaweza kudéborder hivi. Kule kunakuwa wazi. Sasa vile iko kutandarukala iko wazi, nadhani itatusaidia sana. Donc tuko hapa kwa ajili ya kazi. Donc vraiment tuprépare batu waondoke. Bwana, kazi ni yako, andaa watu. Tulikuja hapa kwa ajili ya kazi. Chakula kingine.
Nous sommes arrivés à la fin de cette édition. Merci à vous.
Kibalo, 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 kibalo ne bandu kishine bandu kyaji makaya. Bazee bazwile nji kikonwa ne bandu obe mwala wamena mani. Kuya baongeja kuzua enji kaoji kakomvu kaile jula kichinga mubwe. Ndugu zangu wa Kongo ambao wanapatikana katika mwambao wa ziwa Tanganyika, waliopo Tanzania, Zambia, ambao wanapatikana maeneo ya Kalemi, Baraka, Ubwari, Uvira, ambao wanapatikana Burundi na maeneo ya nje za nchi. Mimi nimetuma sauti hii muisikie popote mlipo, na hii ni kama nasaha kwa ndugu zetu Wabembe, sababu wanachokifanya kitu kilichonipelekea mpaka kuwatumia hii sauti, hawajafanya kitu kibaya, Lakini wanalaumu kumuona mtu anaogelea na wakati wao humo humo ndani ya maji wamo. Kumbe basi Wabari wanasema kameme uzuile lumbulwe mwanaye. Sasa kuna mambo mengi ambayo wanayafanya, wakiona watu wanakaa kimya, basi wao wanadhani kama eti watu wameridhika. Hapana, kuko mengi ambayo wanayafanya ya kipuuzi, ya kuudhi. Wameshafanya mambo mengi sana ya kutuchukiza, lakini tunakaa kimya. Sio kwamba tumeridhika, hapana. Swala la kwanza ambalo nilitaka kuwakumbusha Wabembe, kwanza mjue kwamba Kongo haikuundwa na wazungu. Kabla ya wazungu kufika Kongo, walikutana kuna tawala ambazo zipo zinaitawala Kongo miaka karne na karne. Sasa wakati nyinyi mtakuja kujinasibisha na masuala ya wazungu, hiyo itakuja kuwa aibu kwenu. Sababu nimesikia mnazungumza kusema kwamba Wafulero hawana haki ya kuchukua etulo maeneo yenu, lakini najaribu kuyatathmini na kuyatafuta maeneo ambayo mnadai, mimi siyaoni, sababu Kongo ilikuwa ni nchi ya Royaume, Kongo ilikuwa ni nchi ya Waamperere, ilikuwa ni maeneo mengine ilikuwa ni maampiri. Sasa hii zone ya Fizi ambayo nyinyi mnadai kuwa ni ya kwenu, sababu mambo mengi mnaongea mwee kuonesha kama nyinyi ndo, yani Kongo hakuna mwingine mkongomani zaidi yenu, sivyo? Kwa kutaka kuwaonesheni kama mnachofanya sicho, nauliza swali kwenu Wabembe, nyinyi wote dunia nzima, popote pale atakayekuwa Mbembe ajibu hiyo audio yangu. Nauliza hivi, kabla Wabelgiji hawajaja Kongo, zoni ya Fizi ilikuwa inatawaliwa na falme ya Wamasanze. Mfalme wa kwanza wa Wamasanze aliitwa kwa jina la Makungu. Mfalme aliyeonana na wazungu wa mwisho ni Mlamba. Ubwari ilikuwa inatawaliwa na Kabwari, mfalme wa kwanza wanamuita wao wenyewe Kabwari Mtanyi. Uvira ilikuwa inatawaliwa na Kieji, mfalme wa kwanza wa Wavira. Sasa naomba mniambie nyinyi kusema kwamba kuonesha kwamba nyinyi ndo wenye asili ya zoni ya Fizi, nataka mnijibu, mfalme wenu nyinyi alikuwa wapi hicho kipindi? Zoni ya Fizi kama ni ya kwenu, nataka mtu mmoja miongoni mwenu, mtafute mzee mwenye miaka 1000 aje anijibu, mfalme wenu alikuwa wapi, na huyo mfalme jina lake alikuwa ni nani, na ilikuwa ni eneo gani ambalo mnalitawala maeneo ya Fizi? Hii vita ambayo mnawapiga Wanyamrenge, ayo mnaowapigia vita Wanyamrenge, ndivyo jinsi mnavyofanya na nyinyi. Leo mnakuwa mnataka kufanya, mnakuwa mnamuita mpaka mwami wa Ubwari, mnamuita kwamba ni Mrundi. Nyinyi mgeni anataka kuja kujua uhalisia wa mwenyeji wake, si mambo ya miujiza haya. Hii vita ya makabila ambayo mko mnatengeneza, mnaleta athari kubwa zoni ya Fizi.
Na ndio maana nimewaambia hapo, wazee wanasema kaojika komvu kaele jula kichinga mubwe. Historia yenu mnasema mlianza kushika bunduki mwaka wa 1964. Kwenye sauti zenu huko mlikuwa mmefanya mikutano yenu Baraka huko, wakati kabla ya hiyo 1664 wenye hizo tawala walikuwa ni wagerie, walikuwa ni watu washupavu wenye nguvu, wenye kila kitu, miaka karne na karne. Kumbe mbumbwa mshinoko mwaita kienge. Mimi na washauri, inabidi muishi na mataifa ya wenzenu kwa wema, sababu nyinyi leo mnajivunia mabunduki, tumeshika bunduki, tumefanya hivi. Mtongo shise kikuzo lurile kuzo luka kulia na anue. Sasa kwa uthibitisho, nasubiri mje mtume audio yenu ya kuonesha mfalme wenu nyinyi alikuwa anaishi wapi maeneo ya Fizi na alikuwa anaitwa nani na hicho kipindi kilikuwa ni kipindi gani. Msije mkajifurahishi kusema kwamba eti sisi tuko na groupema 16. Groupema 16, eske Kongo ilikuwa ni nchi ya magrupema? Mnafanya mpaka mbinu wa Masanzi hawana chochote, ubwari mnaifanya yani kuikaa chini ya miguu yenu. Hivyo ndivyo kawaida, ndo namna ya kuishi na watu hivyo. Mje mkawatawale wenye nchi zao hivyo. Sasa hayo wanayofanya Wanyarwanda au Wakinyamrenge si kama na mweni vile vile. Kama yupo Mbembe mumtafuti wa miaka 1000 aje atuambie, maana yake Fizi mnakuwa mnaita Bobembe. Mnakateti mambo ya badiliki, mko mnawalaumu Wafulere tu wanabadilisha, mwe wote ni wabandi. Sasa angalieni fujo zenye mtakuja kuletesha nyuma kwa sababu ya nani, ya tamaa zenu. Lazima mfanye mambo na kujifikiria. Na waombeni mumtafute mtu yoyote yule mwenye miaka 2000, hapana elfu, Mbembe aje niambie rais wenu, mfalme wenu kabla ya wazungu alikuwa anaishi sehemu gani zoni ya Fizi.
Ya soko ya Nyawera, banye banayua Bukavu muzuri, soko ya Nyawera. Nafika pale kusinelake ku parking ya Panzi, s'il vous plaît, vers ma 14h45 niko ku parking, niko napanda Vamaro pale pale ku parking, nikaona garçon mwa hivi akakuya, mi niko natembea, sina hata habari, simuyu anakuya ananikamata nyuma ya pantalo, akaanza lia, njo vile unirudishie byangu, nabeba byangu. Sikukuwa hata na kitu, sikuwa nabeba kitu, nilikuwa na telefone kumukono. Akaanza lia, akaanza lia, iko nalia, batu bakayala na badada bawili balikuwa naye, biko nasema urudishe sexe ya kaka yetu yenye unabeba. Mi nikaishiwa kwanza, nikasema sexe, kubeba sexe njo kusema nini? Oh, utarudisha tu, utarudisha. Batu bakayala. Unayua Bukavu gisi batu wanakuwa bakisha sikia maneno bila kuuliza ta. Oh, tumuue, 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 njoo huyu, njoo huyu papa, njoo huyu papa iko nabeba masexe ya batu. Alors ikanishangaza sana, na njo maana mi kuikala pale batu baisha kuwa banataniua, haikugawia gari ya bapolisier ikafika, ba M23 bakafika. Komanda akauliza nini iko hapa, anasema hata tunakamata mutu mwenye kona beba masexe ya batu. Komanda akafika akaniuliza, mzee, wewe njo uko nabeba masexe ya batu? Mimi nikamwambia komanda, mimi siyue huyu mtoto ananiona niko napita na kia nikamatie huku nyuma, sema ni mubeba sexe. Kama mimi ni mubeba sexe, muangalie kama ana sexe yake. Komanda akamwambia alipita hapa, fungula tirete. Akafungula tirete kuangalia mupantalo, akafungula Komanda akamwambia bora sexe yako ile iko pale. Akasema hapana, haisharudisha. Unaona kama mabari ni ya bongo. Mena ule petit garçon, wakati nilisikia vile, mi nikasema hapana, yafaa tu gisi ananipatisha haya, yafaa nimutie ndani. Sa alisikia vile akakimbia, nilimufata, niko naambia batu munisaidie tumukamate, batu biko namukwepesha. Mungu alinipatia nguvu nikamukamata, nilimupiga ule mtoto nikamufikisha kumikono ya komanda, tukashuka naye Labote kukasho ya la polisi, tukalala pale, tukalala mukasho. Asubuhi komanda alifika akatusambisha, bazazi yake walikuya, ule mtoto akaanza lomba pardon. Inakuwa habari gani? Alitoka mkanisa, balikuwa natoka kukanisa, kutoka mukanisa asema balitoka mukanisa bakabatabilia kama oh, sexe yake itapotea leo. Alors mi naombaka Mungu, niko Mkristo, naombaka Mungu. Alors nikaangalia vita yenye nilikuwa amo, nikasema iko na batu banye biko na pana maprofesi ya uongo kutafuta kumwanga damu ya batu. Mi singikuwa na Mungu ningipoteza maisha kumuza kumabitu ya bongo. Niko hapa Bukavu, mi peke nilikuwa victime ya ile situation. Mena bale banye biko nasema bali babeba masexe biko wapi? Mi naweza penda nione bale batu ku niveau ya Bukavu, nani mwenye baisho mubeba sexe. Et puis le même jour na ile ka tena ikapitikana makote ya makote ya nini ya hippodrome. Donc batu baache ile bitu nye biko nafanya. Nikakia conclure kama ule garçon na badada yake balikuwa complice. Donc inakuwa tu situation bakishaona mutu soit uko na telefone ya bei ubi uko na makuta, unaona banasutuma mutu tu anakia na kukwaruza, anaanza lalamika, bananibeba bitu, bananibeba bitu, bananibeba sexe. Mena sa bataona ile embouteillage, banaanza kushaka kumufuku, kama ulikuwa na franga, kama ulikuwa na matelefone inaenda. Bandugu yangu ya Bukavu, mufanye angalisho. Donc shetani iko na mipango ya mubaya, iko na batu magrupe ya batu iko napitisha ile mainformation ya bongo ya kusema mi peke nilikuwa victime et jusqu'à présent na ule mtoto ule garçon ule commandant alisema hapashe bakia hapa, banapashe mutuma mu formation militaire Goma Chanzo, anapasha enda Chanzo mu formation. Unasikia, njo binye nilikuwa nayo ya kuelezea bandugu yangu ya Bukavu, na hii message munye anapata hii message apartage ku magroupe magroupe zote, magroupe zote, batu bafanye angalisho. Batu biko na mania ya mubaya kutafuta kumwanga damu ya batu bure. Banioneshe mutu mwenye sexe yake ilienda. Mwingine tena banaanza sema oh, na Bagira nayo iko na papa moya hivi kaba alibeba sexe. Mimi nikamwambia ule mwenye alikuwa analeta habari, twende kwanza tumuone ule papa, tuone mwenye balibeba sexe yake. Alors bandugu yangu, muache ile habari, kila mwenye atasikia hiyo ojo aambie na bandugu yake, iko mainformation moya ya bongo. Tuko hapa Bukavu, mi peke nilikuwa victime pale Vamaro. Ukafika Vamaro pale utauliza banye baliona gisi balitafuta kuniua juu ya bitu moya kusingiziana ule mtoto, kisha alikia alomba msamaha. Mi niko Mukristo, naombaka Mungu, Mungu wangu akunipatisha haya na Mungu wangu alinitetea. Nikamwambia ndio, mi nilikusamea, me ungeanguka kumikono ya mtu mwenye aombake Mungu, nadhani ungilipa bitu ya mingi, ungilipa bitu ya mingi. Nikasema bamwachilie, me komanda alisema yafaa naenda ku formation militaire Chanzo juu bitu yenye alifanya ilikuwa mubaya. Aksanti bandugu yangu ya Bukavu, na mimi nawasi mwenye atapata hii message atume kuma groupe zote, bandugu wasikie. Merci.